Yeah, mambo freshi, mambo ni poa, mambo yanazidi kwenda vizuri sana. E bwana, ni kuhusiana na Kajala aliyekuwa na mahusiano na Harmonize. Kumbuke kwamba hapo awali walikuwa na mahusiano mazuri sana, alikuwa kitrend kila kona katika mitandao na social network zote za Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Kilichotokea baadaye wakawa wameachana, na kila mtu akawa amechukua time yake, au sio? By the way, ikawa Kajala kama yes amedrop fulani hivi, mara kona, mara iko Kongo, mara Burundi, mara yes Kenya, design fulani hivi, mapenzi ya kutokueleweka. Sasa Kajala bwana ameamua kufunguka kuhusiana yes na Harmonize. Umeona katika ukurasa wake wa Insta ameandika kwamba she still, ama I still remember him. Umeona hivi akawa ameweka tu design fulani hivi na mark hivi kwamba kuonyesha namna fulani bado anamkumbuka Harmonize. Umeona hakufunguka zaidi King Kundala, lakini tayari inaonyesha ni ishara ya kutaka ama kumtamani ama kumkumbuka Harmonize kwa sababu alikuwa akipata support kubwa sana kutoka kwa Harmonize, tofauti na tangu alivyoachana support yake amekuwa haipati tena. Umeona, na amekuwa akihangaika huku na huku bila kupata support yoyote, kwa sababu Harmonize alikuwa ni mtu akimjali sana yes, bebi wake na kumpenda na kumfanyia kila kitu alichokuwa akitaka. Kwa hiyo Kajala ameweza kumkumbuka Harmonize. Hii inaonyesha kwamba Kajala bado ana misi na kumpenda sana Harmonize. Yes, kama bado subscribe channel yetu usisite kusubscribe sasa.